Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumanne ya Septemba 20, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoka nchini alfajiri ya leo kuelekea nchini Libya kwa ajili ya kucheza michezo miwili ya kirafiki ya kalenda ya FIFA. Mchezo wa kwanza wa Taifa Stars itacheza Jumamosi ijayo Septemba 24 dhidi ya Uganda The Cranes, na mchezo wa pili utachezwa Jumanne Septemba 27 dhidi ya wenyeji Libya. Ikumbukwe michezo hii ya kirafiki ya kalenda ya FIFA ni kwa ajili ya kupanda viwango vya ubora wa soka duniani vya FIFA. Na kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Tembo Warriors wameendelea na mazoezi mepesi katika viunga vya Pendik Amputee Football Istanbul nchini Uturuki, walipoweka kambi ya wiki mbili kujiandaa na michuano ya kombe la dunia kwa soka la watu wenye ulemavu yanayotarajiwa kuanza mwishoni mwa mwezi huu Septemba 30 na kufikia tamati Oktoba 9 huko nchini Uturuki. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, idara ya watu wenye ulemavu wakishirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo waliipatia Tembo Warriors shilingi milioni 2 ili kuongeza hamasa ya kambi yao kuelekea michuano hiyo mikubwa ya soka la walemavu duniani. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Benni McCarthy alitoa taji la UEFA Champions League msimu gani na akiwa na timu gani? Na jibu ni Benni McCarthy alitoa taji la UEFA Champions mwaka 2004 akiwa na FC Porto ya nchini Ureno. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Omar Abubakar, Frank Walter Kashozi na Salum Ndaile. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Tyson Fury mara ya mwisho alipigana na bondia gani kutetea ubingwa wake wa WBC? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nyota wa tenis wa Japan Naomi Osaka amesema mwaka huu amekuwa akipitia migogoro mingi zaidi kuliko kupanda kiwango chake. Osaka mwenye umri wa miaka 24 hajashinda taji tangu alipotwaa taji la Australian Open na alitolewa katika raundi ya kwanza katika michuano yake mitatu iliyopita. Mshindi huyo mara 4 wa Grand Slam ameshuka hadi nafasi ya 48 katika viwango vya Pan Pacific Open, na wiki hii Osaka anaendelea kutetea taji lake kwenye michuano hiyo ya Pan Pacific Open huko Tokyo nchini Japan, michuano ambayo imerudi mwaka huu baada ya kutofanyika kwa miaka mitatu iliyopita kufuatia janga la virusi vya corona. Na leo hii Osaka atacheza dhidi ya mchezaji namba 55 wa Australia Darian Saville katika raundi ya kwanza ya michuano hiyo inayofanyika nchini Japan. Na gwiji wa zamani wa soka nchini England David Beckham na bondia bingwa wa uzito wa juu duniani wa WBC Tyson Fury ni moja kati ya wanamichezo waliojitokeza kutoa heshima katika mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili wa nchini Uingereza. Nahodha huyo wa zamani wa soka nchini England David Beckham, ambaye alipanga foleni kwa takriban saa 13 ili kumuona na kumwaga malkia katika jimbo la Westminster Hall, aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema, "Malkia wetu yuko nyumbani leo, tumemuaga kwa mara ya mwisho, mtukufu malkia mwenye kutia moyo na anayejali." Huku bingwa wa masumbwi wa uzito wa juu duniani WBC Tyson Fury akimwombea kwa kusema, apumzike mbinguni milele malkia wetu. Upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mchanganuo kuelekea michezo ya kirafiki ya kimataifa ya Taifa Stars katika kalenda ya FIFA.
Yes, bwana, timu zetu za taifa kwa upande wa timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17, timu ya taifa chini ya umri wa miaka 23, lakini pia kwa upande wa senior team Taifa Stars zote zitakuwa zina game za kimashindano. Senior team Taifa Stars watakuwa na michezo miwili ya kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Uganda pamoja na Libya. Lakini moja kati ya changamoto kubwa ambayo imejitokeza kwa siku za karibuni, timu zetu zinazokuwa zinacheza, imekuwa inazungumzwa kwamba wachezaji wetu hawana uzalendo, hawalipambanii taifa lao. Hapo jana rais wa shirikisho la mchezo wa mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania TFF Wallace Karia akaweka wazi kwamba wana mpango wa kuwa wanashirikiana na jeshi la JKT kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wachezaji kujenga uzalendo, ikiwemo kuimba nyimbo mbalimbali ambazo zitakuwa zinawahamasisha kama ambavyo Serengeti Boys wanafanya. Lakini swali ni je, tumekuwa bora kwa maana kwamba kwenye kiuchezaji mpaka tuamini kwamba uzalendo ndio kitu pekee ambacho tunakikosa?
Na kwa leo tulilokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.